Mbali na hayo, mtazamaji, waziri wa elimu Ezekiel Machogu ameusifia mtihani wa KCSE wa mwaka huu kwa kurekodi kesi 46 pekee kwa jumla ya watahiniwa 903,000 katika udanganyifu ikilinganishwa na mwaka jana ambapo ilirekodi idadi kubwa ya udanganyifu wa mitihani. Hata hivyo, watahiniwa hao wanatarajiwa kumaliza mtihani wao tarehe 25 ambayo ni siku ya Ijumaa. Mwanahabari wetu Elizabeth Kisiang'ani anatuarifu.
Watahiniwa wa kidato cha nne wanatazamiwa kumaliza mtihani wao wa kitaifa tarehe 24 Ijumaa ya hii wiki, ambapo mitihani hiyo ilianza tarehe 23 Oktoba huku ikitarajiwa kumalizika na somo la mazoezi ya fizikia. Jumla ya 903,000 ya watahiniwa ndio wasajili wa huu mwaka katika mtihani wa kitaifa wa kidato cha nne, ambapo kulingana na mwaka huu kesi 46 ndizo zilizosajiliwa kutokana na udanganyifu ikilinganishwa na mwaka jana ambapo ilisajili idadi kubwa ya udanganyifu katika mitihani hiyo, huku waziri wa elimu Ezekiel Machogu akisifia watahiniwa pamoja na wasimamizi wa mitihani hiyo kwa kutojihusisha na udanganyifu katika mwaka huu.
Those who thought technology, they will use it in order to share something, we were ahead of them. Lazima usome ndio upate hilo na hilo napata. And I'm happy KCPE, we had only six cases and specific.
Karatasi za wiki hii ni kama karatasi ya kwanza ya jiografia na fizikia ambayo imefanywa hii leo, somo la biashara na somo la kilimo ambazo zitafanywa hapo kesho kwa karatasi ya kwanza. Karatasi ya pili ya jiografia na fizikia itafanywa siku ya Jumatano. Alhamisi, somo la biashara pamoja na somo la kilimo katika karatasi ya pili zitafanywa, huku Ijumaa watahiniwa wakitarajiwa kumaliza mtihani wao kwa somo la fizikia mazoezi. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga Tandao, niite Elizabeth Kisiang'ani.